Asifiwe.
Amina.
Naam, hao walioko mbele yako ni miongoni mwa wanakambi, na ukiangalia wamesheheni nyota, wengi ni vijana. Nadhani mmebarikiwa katika kambi hili.
Amina. Amina.
Naam, moto wetu wa makambi mwaka 2025 Majimoto.
Nitakwenda
Nikimtumaini.
Yesu.
Naam, naamini jopo lote lililoko hapa mbele limebarikiwa. Naam, tutaanza na kuzungumza na mkuu wa mawasiliano aliyeko hapa mkono wangu wa kushoto ni mkuu wa mawasiliano wa mtaa Majimoto, anaitwa nani mtumishi?
Emmanuel Petro Shija.
Naam, katika makambi haya ya mwaka 2025 nitakwenda kwa kumtumainia Mungu. Naam, umebarikiwa haswa na mchungaji nani?
Binafsi nimebarikiwa na mafundisho mbalimbali ikiwepo mchungaji Greshon Nashuba, mkurugenzi wa idara ya uwakili toka jimbo la Ziwa Tanganyika. Amekuwa akitubariki sana hususan katika masuala ya mambo ya uwakili, lakini pia tumekuwa na mchungaji Zawadi Deule ambaye amekuwa akitubariki sana kuhusiana na mafundisho makuu, lakini pia tumekuwa na mchungaji Pastor Sifuni toka mtaa wa Mpui. Huyo amekuwa akitubariki katika somo zima la uongozi.
Naam, naamini tumebarikiwa sote. Sasa aliyeko hapa pembeni ni mpiga kinanda wetu. Naam, mpiga kinanda unaitwa jina nani?
Kwa majina naitwa Yohana James.
Naam, asante. Katika kambi hili ulikuwa unabarikiwa sana na kipindi gani?
Kwa kweli nimebarikiwa na kipindi kimoja pendwa, kipindi cha ndoa.
Naam, asante.
Ndio.
Sasa labda nikukaribishe Bwana James endelee kuuliza maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa FEYA TV, karibu tena, tunaendelea na matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia hapa makambi 2025 Majimoto, na mbele yako sasa ni kikosi cha wanakambi ambao wameungana nasi katika kambi hili toka mianzo ya makambi yalivyoanza na mpaka sasa tunaenda kuhitimisha, na ikiwa ni siku ya Alhamisi, na Mungu awe pamoja na wewe.
Amina.
Kuna maswali hapa ambayo tutazidi kuuliza wanakambi, na tunazidi najua wamebarikiwa, wamekula vizuri, wamevaa vizuri, lakini pia naona nyuso zinang'aa, maana yake makambi haya yamewabariki vyema kabisa.
Amen, amen.
Ningependa pia kushiriki furaha yao pamoja na wewe msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia kwa njia ya TV Live hapa. Kumbuka matangazo yetu yako moja kwa moja live hapa bila chenga. Sasa ningependa kuuliza wadada hapo wanapendeza, nyuso zimeng'aa, makambi yamewabariki mpaka nywele zao zinameremeta. Na dada mmoja hapa, dada, habari ya leo? Sauti, sauti, habari ya leo?
Nzuri, mzima.
Salama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Katika kambi hili naona umebarikiwa sana, mpaka nyuso inang'aa, kama ni ubwabwa umetumika vizuri. Ningependa kujua kwamba msikilizaji wetu pia wa FEYA TV anatamani kujua furaha yako ni ipi katika kambi la leo, ni kitu gani umepata kwenye kambi na kwa nini una furaha kubwa? Tushiriki furaha yako pia na sisi watazamaji. Karibu.
Furaha yangu nimependezwa na vipindi vinavyoendelea hapa. Kuna vipindi vinavyoendelea vya ndoa, tumejifunza
Amen, amen.
Naam.
Ni mafunzo mengi, tuhudhurie jamani kwenye makambi. Makambi yanapofika tusipitwe jamani. Mafunzo yanayofundishwa ni mengi, tunajifunza vingi, na vingine tunaendelea kwa tutaanza kujuzana.
Amen. Huyu ni dada anasema vipindi vimembariki.
Yes.
Naamini pia nawe mtazamaji wa FEYA TV unabarikiwa. Na ni wengi pia hapa ambao furaha yao imezidi kuwa kubwa, na natamani pia msikilizaji wa FEYA TV uweze kubarikiwa na hao ambao wanatubariki siku ya leo.
Amina.
Na kuna dada mwingine hapa pia hayupo hapa. Dada, ya kusikia kuna Majimoto na tarehe zinatoka, uliandaa maandalizi gani, kufanya hatua zipi ili kujiandaa na kambi hili? Kitu gani ulikiandaa na uliandaa kitu gani zaidi kwenye kambi ambayo ulijua litakuwa Majimoto na mwaka huu utakuwa na kambi? Kitu gani hasa ulikiandaa? Nipende kujua pia.
Kiukweli mimi nilivutiwa sana na makambi haya, ndio maana nilijiandaa nikafika. Nilifika pamoja na wadogo zangu katika makambi haya.
Unabarikiwa sana na bibi kuwa nasi, na kuna bwana mmoja anaitwa Dani. Huyu pia ni kijana mzuri, ni kama anavyoonekana, nadhani tunamuona ni kijana ambaye hajaoa.
Yes.
Yeah. Bwana Dani, ni kitu gani ambacho kinakupa moyo kwamba kuendelea kuwepo katika kambi tangu kambi limeanza na sasa linakwenda kuwa ni hitimisho? Ni kitu gani umejifunza katika makambi haya?
Kwanza kabisa nipende kutoa shukurani mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea katika kusanyiko letu bora la makambi, ambapo tumefanikiwa kujifunza mafundisho mbalimbali kuhusu namna mbalimbali za mfumo wa maisha ikiwemo somo la uwakili la uongozi pamoja na masomo mbalimbali.
Naam. Naam.
Lakini kubwa zaidi kwa upande wa vijana tumekuwa tukibarikiwa na Pastor Skuni, ambapo huko tumekuwa tukijifunza masuala mbalimbali jinsi gani ya kukabiliana na janga la anguko kubwa ambalo ni janga la uzinifu kwa vijana na limejumlishwa katika hali ya uasherati, na tumezidi kubarikiwa na tumejifunza tukaelewa.
Amen. Ubarikiwe sana. Pili, kuna mtu aliyekuwa kwenye ndoa changa. Ni nani hapa ambaye alihusika, alikuwa kwenye darasa la ndoa changa kuanzia miaka mingapi mpaka 15? Wewe ukiwa kwenye ndoa miaka 15 hizo tunaziita ni ndoa changa. Ni na kujua ni kitu gani hasa amejifunza kwenye hilo darasa, ni kitu gani hasa? Karibu mchungaji.
Asante, nashukuru sana mtangazaji. Kitu ambacho kimenivutia katika ndoa changa ni kwamba tumeona tabia mbalimbali ambazo zinatokana na wanafamilia tofauti ambao wamekutana.
Naam.
Kwa hiyo hicho kitu ambacho kwa namna fulani ama nyingine tumeona utofauti wa mitazamo pia baina ya mwanamume na mwanamke. Wakati mwingine kuna tabia mbalimbali, hasa unaweza kukuta mwanamke anafanya kitu ambacho sio kizuri, lakini hayo yote yanaleta mgongano ndani ya ndoa. Sasa madhara yake ni makubwa, yanakuja kutokea baadaye, lakini wakati mwingine tukajifunza kwamba migogoro hiyo hiyo inaweza ikawa fursa pia. Yaani unaweza ukabadilisha mgogoro wako ukawa fursa. Kwa hiyo ni pamoja na hayo ambayo tumeweza kuyagusa, lakini yapo mengi tumegusa namna ya mahitaji mbalimbali, kuhudumia familia zetu, kuhudumia wake zetu, kuhudumia waume zetu. Hayo yote tumejifunza. Lakini jambo jingine la kutisha kiongozi ilikuwa ni hili.
Naam.
Inasemekana kuna idadi kubwa sana ya wanawake wanawekeza majumbani kwao.
Amen.
Yaani hilo nalo lilikuwa motisha kwamba sasa unapofanya hivyo, ina maana sisi ambao bado tuko kwenye ndoa changa tunaleta athari. Maana yake kuna mali zinaweza zikapotea zikawa ni hasara. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuzingatia sana kwamba unapokuwa uko katika ndoa hii changa, hebu jitahidi hata kama kuna changamoto gani inaweza kukupata katika ndoa yako, uwe mvumilivu, usiruhusu kuanza kuwekeza vitu katika aidha nyumbani kwenu au mahala pengine. Maana yake ukifariki, hivyo vyote hivyo vitu ulivyowekeza vitakuwa ni hasara kubwa. Asante.
Amen. Nadhani pia msikilizaji wa FEYA TV unazidi kubarikiwa, na hao ni wachungaji ambao wametubariki katika makambi haya. Na katika haya makambi tulikuwa pia na darasa la ndoa ambazo ni kongwe kuanzia miaka 15 kwenda juu. Nipende kumwona mama hapa mmoja amejiandaa. Natamani mama tushare pamoja na wewe ni vitu gani ambavyo umejifunza kwenye darasa hilo, na ni mchungaji yupi ambaye mlikuwa naye katika hilo darasa. Karibu mama.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi. Nafasi hii ni ya pekee sana wapendwa. Asante, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kujifunza na katika darasa letu kwa kweli tumebarikiwa. Kwa mafunzo tunayoyapata ni ya pekee sana. Kwa kweli ni kumshukuru Mungu.
Amina.
Amen, amina, amina.
Hello. Naam, kwa hiyo hizo zilikuwa ni ndoa kongwe kuanzia miaka 15 kuendelea, na nadhani pia ilikuwa ni ya kutosha, ni mengi. Kulingana na muda tutapitia kidogo, na baada ya hapo tutakujuza msikilizaji na mtazamaji wetu wa FEYA TV. Endelea kuwa nasi, ni matangazo.
Ya moja kwa moja kutoka hapa Majimoto Central katika makambi yetu ya makambi ya vibanda. Endelea kuwa nasi pamoja na FEYA TV. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka FEYA TV. Mama, habari ya leo?
Salama.
Ulikuwa katika darasa lipi?
Darasa la ndoa kongwe kuanzia miaka 16 mpaka 100.
Kuanzia miaka 16 mpaka 100. Hizo ni ndoa kongwe na vitu vingi wamevivuna huko kwenye madarasa. Naamini kabisa wachungaji waliokuwa hapa wameendelea kutupa nondo za maana. Nadhani kambi limebarikiwa kama pia walivyoongea kwamba tumebarikiwa. Mama, napenda pia tushare kwa pamoja ni kitu gani ambacho umejifunza huko na kitu gani ambacho umebarikiwa na wachungaji kwa siku ya leo.
Yaani namshukuru sana Mungu, tumejifunza katika ndoa zetu za wakongwe kwamba tuwalee waume zetu katika ukongwe wetu, tuwafundishe na watoto wetu kukaa na waume zao na wake zao. Tumejifunza mambo mengi sana. Tunatakiwa tuwapende waume zetu katika umri wetu.
Lo, na kama tulivyosikia mama anasema amebarikiwa pia. Naamini kabisa kwenye kambi hili hakuna mtu aliyejuta. Kila mtu ametoka na vitu vya maana, na tunapokwenda kule nyumbani tunakwenda kusimulia matendo makubwa ambayo Mungu ametutendea katika makambi haya 2025. Ni kambi kwa kweli la historia ambalo halijawahi kutokea. Nadhani pia msikilizaji na mtazamaji wetu unabarikiwa, na ninachokusii na kukusii, endelea kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili uweze kuwapatia matangazo haya na wengine ambao wanakufuatilia. Pamoja nasi mimi ni Joshua Elias, director wa FEYA TV, na hawa pia ni watu ambao tumeungana nao katika makambi. Nyuma ya kamera tunaye Thomas Ezekieli. Barikiwa sana na Mungu.